Kwanza mshahara mkubwa, mshahara mkubwa, cha kwanza hicho.
Kubwa.
Cha pili kuna bonasi zake, yani ndani ya hii miaka miwili iliyobakia. Hii kishachukua, kishafinya tayari, kishachukua tayari 20 yake, kuna 40 nyingine imebaki ndani ya miaka miwili inayokuja. Cha tatu, huo mkataba wake una mpaka masuala ya familia, yaani familia namuhusu mama mpaka ndugu zake.
Eh?
Kwa maana yake unapovunja hapa unapia unaharibu na maisha ya watu nyumbani kule, labda kuhakikishie, unajua sababu kule masuala ya kazi watu mpo ajira.
Ah. Eh. Ya wengine unless wakuhakikishie, lakini wewe unajua kuna utofauti.
Sasa huyo mwingine akatoa ajira,
Utapewa ajira lakini utapewa mshahara ule
ndio yenyewe ajira yenyewe, kwa sababu kama mfano kuna mmoja akatoka kwenye 300,000 mpaka milioni 3, sifuri zimeongezwa.
Imeongezwa sifuri. Eh.
Afu wengine walikuwa wametoka nyumbani mpaka kwenda kufanya kazi sehemu ya, na unajua kazi za wale,
Kwa hiyo yaani wewe uko kazini, akili yako imetulia, na wale waliokuwa wanakutegemea nao wana kazi, kwa wote mna kazi.
upo kazini ametulia, yani una stress, alafu kuna mpaka kuna nyumba ndani yake, yani ukapumzike, yani kutaka kupumzika ushapewa, ni kabisa fungua ni anytime utaingia upumzike sehemu, yani upate ile, yani uje umetoka zako labda kwenye mapumziko kama hivi usimama hapa wapo kwenye mapumziko, kuna sehemu watu wanamuona katulia, yuko beach, yuko nini,
Oho. Ndio ndio. Yaani utakuwa mtu aina gani ukatae huku ukatae pepo?
mtu wa aina gani ukatae nini pepo kama hiyo, afu uende ukajipe mitihani saa hizi.
Ah. Se.
Sasa hizi inakuwa ni propaganda tu, yani propaganda za kwa ajili, unajua kuna wakati mtu anaona tu tuje na lipi. Sasa watu wasije wakaishi katika propaganda. Hakuna kitu kama hicho, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hakiwezekani kuanzia kisheria mpaka hali halisi ya ule mchezaji na ile klabu yake.
Kwa kisheria pia mtihani.
Kisheria, sababu kuna kifungu pia kinawafunga.
Hatakiwi kwenda, akienda apatiwe kiasi hiki.
Kwa sababu si umeona hata wale mwanzo, kwa nini mwanzo walikuwa wagumu sana kumruhusu mchezaji kuondoka? Kwa sababu alikuwa hajui nani nyuma yake yupo. Simemfahamu vizuri.
Ndio.
Walihofia, watakasema hapa okay, nenda, ukashangaa tena nyekundu na nyeupe, wakaona hapa sasa, mpaka alipopata uhakika kwamba huyu bwana huyu mtu aendi huko, mpaka kama aendi.
Akapiga U-turn. Nyeupe.
Lakini hawa wana tabia zao tunajua hawa.
Tunajua.
Wana tabia kama anataka wao, kumbe anaenda kutoa sadaka, ndio akafunga hicho kifungu. Kwa hiyo watu wasiishi katika stress wala wasichanganyikiwe, hakuna kitu kama hicho. Wao wafuatilie mambo mengine ya wachezaji wao wengine wapi, kwenye kwa yule waondoe, labda baada ya mkataba yake hii kumalizika hii wa miaka miwili ndio huenda labda huenda.
Ah. Vipi kuhusu?
Hakuna kitu kama hicho, hakuna pia, wala usiogope, nakwambia hakuna.
Ah, Momo. Ah, bwana wewe.
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hichi chanzo mimi itabidi nikibadilishe, eh? Kuhusu?
Kuhusu nini?
Kapiga mkono akapeleka huko.
Alafu
Hakuna kitu kama hicho, usiogope,
Ile si ilikuwa interview tu au?
hakuna kitu kama hicho.
Acha interview, kuna nyingine hii.
Ah, ni sema wewe kwa sasa hivi moto aliokuwa nao kule sio rahisi.
Au hivyo mtu hivyo, jua unajua sasa hivi yule ana nafasi ya ku move zaidi kuliko kushuka. Kwa sababu sasa hivi jua usimwone bango limeandikwa, bango ni kubwa limeandikwa.
Bango kubwa.
Na ile, hebu klabu gani inaweza ikakubali kumwachia mchezaji wake ambaye top scorer na mpaka klabu ika proud. Unajua ni kipindi kirefu kimepita katika historia ya Misri toka wapande ile mabwana hajawahi kutoa top scorer, najua kwenye ile ligi wametoa na yeye ndio sababu. Hebu ashumu watu wanakuchukua wewe kama uwe msaada kwao na unakwenda kuwa vile, alafu iwe rahisi rahisi tu. Vitu vingine unajua watu wasijitie stress ndugu yangu, vitu vingine zito watakiwa tu wavumilie, itengenezwe timu, lakini sio tena kujitia stress vitu ambavyo haviwezekani.
Mimi nimekusoma bali.
Bwana nashukuru sana.
Yaani leo sio za ndani, yaani leo za uhakika kabisa.
Uhakika kabisa. Leo tunasawazisha tu.
Ah, bwana umetisha. Kwa upole sana.
Kwa upole.
Unajua kuna wakati, unajua Ahmed ilivyo, watu wanataka kuondolewa wasiwasi kwenye nyoyo. Unajua hamna ugonjwa mbaya kama wasiwasi.
Wasiwasi unaua.
Sasa mtu maki mimi simu zinaingia nyingi, ma message, ma DM huku.
Ah.
Kwa sababu tuondoe wasiwasi, sababu watu wanatishwa sana na vijana, wanatishwa sana.
Wasiwasi unaua, wasiwasi unaua.
Ma breaking news mengi, breaking news.
Oya, dadi huku YouTube, huku YouTube huku.
Kajula.
Oya, hebu tulia wewe.
Achana nayo.
YouTube kuna mwamba anaitwa Jafet Juma, msumbufu sana. Ananiambia nibadilishe chanzo changu, afu kakitaja.
Kulikuwa kuna tetesi mbalimbali zikimuhusisha mchezaji wa Azam FC, tunamzungumzia Feisal Salum Feitoto kuweza kutua mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mzee wa Kudere Ricardomomo ameweka wazi na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kutokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na mkataba ambao Feisal Salum aliweza kuingia na Azam FC, zaidi mkataba wa kimaandishi ambao waliuziana Young Africans pamoja na Azam FC wakati wanamchukua Feisal Salum, kutoruhusu Feisal kuweza kwenda kunako klabu yeyote ya ndani, hasa klabu ya Simba kirahisi namna hivyo hivyo. Kuna pesa watahitaji kama bilioni 1 wao kuweza kupata kama Feisal Salum ataweza kwenda kunako vilabu vya humu ndani, ndio mkataba ambao walikuwa wameingia. So Ricardomomo ameweka wazi kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea, labda wasubiri mkataba wake wa miaka 2 ambao yuko nao aliosalia nao ndani ya Azam FC uweze kutamatika, ndivyo mambo mengine au biashara nyingine inaweza ikafanyika. Pia ameweza kuzungumza taarifa za Fiston Kalala Mayele ambazo pia zilikuwa zimeanza kuhusishwa kwa yeye kuweza kutua mitaa ya Msimbazi, lakini Ricardomomo ameweka wazi kwamba Pyramid FC ambao wanachezea Fiston Kalala Mayele sio rahisi kwa sasa hivi kuweza kumwachia Fiston Kalala Mayele. Kwanza ameweza kuwa mfungaji bora wa kikosi chao, sio rahisi kwa sababu hajawahi kutoa mfungaji bora kwa muda mrefu sana toka walipojiunga na ligi ya Pyramid ya pili, ligi ya Misri. Hivyo sio rahisi Mayele kuja tena kucheza kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hatua ambayo itakuwa inamshusha na sio kupanda, na Mayele kwa sasa hivi anaonekana ni katika level za kwenda juu zaidi na sio kurejea kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo kama kuna yeyote ambaye anafikiria kuhusiana na ujio wa Feisal Salum au Fiston Mayele kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni vyema akaacha kufikiria hivyo na kuwatazama wachezaji wapya ambao wamekwisha kusajiliwa na timu yao. Wekundu wa Msimbazi Simba hadi saa hii wamekwisha kutangaza wachezaji wanne ambao wameweza kuwasajili kunako kikosi chao. Lameck Lawi amesajiliwa kunako kikosi cha Simba. Pia Stephane Mukwala ameweza kusajiliwa, Jean Charles ameweza kusajiliwa, bila kumsahau bwana mdogo pia ambaye yeye ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kuchagua Mtanange TV kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Big up sana kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.